Vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunaendelea na at-tauria. At-tauria ni nini? Tunasema an yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghairu muradin wa ba'idun khafiyun huwa almurad. Kwa maana tauria ni mtu anataja neno la aina moja, lakini neno hilo linakuwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni ya dhahiri, nyepesi kabisa kufahamika, lakini sio malengo. Na maana ya pili ni ya mbali na iliyojificha, ndiyo malengo ya msemaji. Tukaja tukasoma katika kanuni hiyo, tukasoma at-tauriyatul mujarrada, kisha tukasoma at-tauriyatul murashaha, kisha tukasoma at-tauriyatul mubayyana, kisha tukasoma at-tauriyatul muhayyaa. Tunakwenda sawa?
Baada ya hapo tukaja kutazama kipengele cha tauria kinachoitwa nini? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kinaitwaje kile kipengele tulichosoma? Al-istikhdamu. Sawa, tukaona istikhdam namna ambavyo inavyokuwa, na leo tunakwenda katika kipengele cha tauria kinachoitwa al-istitradu. Tunakwenda sawa? Al-istitrad ni nini? Huwa an yakhruja almutakallimu min algharadi alladhi huwa fihi ila akhara. Tunaona sawa? Maana ya istitradi nayo maana yake an yakhruja almutakallimu ni kutoa huyu mzungumzaji, yani min algharadi, kutoka katika lengo alladhi huwa fihi, ambalo alokuwa nalo, ila akhara, anapelekea kwenye lengo jingine kabisa. Yani anaongelea lengo, kitazama unaweza kuona kama lengo ni hili, kumbe mzungumzaji analenga kitu kingine kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wahabi atajua, sio maana tuletea shida nani katika dunia hii, vurugu zimekuwa nyingi, wanatafsiri vitu dhahiri dhahiri, basi matatizo yamekuwa makubwa. Nimemwona Uthaimini katika kitabu kimoja anaeleza vitu mpaka utachanganyikiwa. Hata ukimtazama Fauzani, Fauzani anasema katika ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ni hatari shekhe, yaani kuna vitu vingine unaweza ukaogopa, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya kwamba kibri ni kilemba changu, wao wanasema ana kilemba kweli kabisa cha hakika kabisa Mungu, lakini hatujui tu kinavyovaliwa. Wewe kilemba kinavaliwa miguuni eh? Sasa unasemaje anacho kilemba na anavaa kweli, ila hatujui anavaaje? Si vituko hivi? Kwa nini anatafsiri dhahiri? Lakini kuna izar, kuna vazi lingine Mungu ananasibisha sema izari yake. Izari ni kikoi. Jamani, kikoi kinavaliwa wapi? Sasa ila mwisho anakuambia lakini hatujui tu vile anavovaa. Sasa kikoi toka lini kavaliwa kichwani? Sasa watu wana matatizo eh? Sasa hizo tafsiri za ovyo ovyo na ujinga ujinga wa kiasi hicho, wao ndo wanafanya ilmu yenyewe. Matatizo yao wanakuwa ni watu wa ovyo, sijawahi kuona. Tunakwenda sawa? Alistitrad huwa an yakhruja almutakallim min algharad alladhi huwa fihi ila akhara. Istitradi nako ni kutoa huyu mzungumzaji malengo ambayo aliyokuwa nayo katika sentensi aliyoongea, ila akhara, kwenda katika malengo mengine kabisa katika hali za namna hiyo. Hiyo ndio inaitwa at-tawriyatul istitradiya. Tunakwenda sawa mzee? Aya, kwa nini? Limunasabati bainahuma, kwa ajili ya kunasibiana hizo maana za aina ngapi? Hayo malengo ya aina ngapi? Mbili. Yanakuwa yanaweza kuwa yananasibiana hivi, lakini mzungumzaji anaondosha malengo katika yale ambayo yalikusudiwa, anapeleka katika malengo mengine katika hali za namna hiyo. Hiyo ndio inaitwa at-tawriyatul istitrad. Tunakwenda sawa? Lakini kisha thumma yarji'u ila itmami al-awwali, alafu kisha anarejea tena huyo huyo mzungumzaji kuikamilisha ile maana ya mwanzo aloanza nayo. Unaona mtu alivyokuwa na hatari ya watu wa balagha eh? Yani anasema vitu vinakuwa na malengo, alafu anatoa katika yale malengo yanayoonekana pale, anapeleka katika malengo mengine, alafu kabla hajamaliza ile sentensi yake anarudisha tena yale malengo ya mwanzo. Hizo ndio zinaitwa al-istitrad. Yani kama anakukimbia hivi kidogo, ili wewe ukitaka kupotea, alafu mwanaume anarudi katika njia yake. Naona majambo jinsi yalivyo eh? Tunaelewana vizuri eh? Sasa haya ni majambo ambayo natakiwa ulinde sana na uyachunge sana. Tunakwenda sawa? Juzi nimeona Wahabi anasomesha balagha, nilifurahi sana, nikasema kwa kuwa wanasoma balagha na kama wataisoma balagha kwa maana ya balagha, Wahabi unakwenda kufa kabisa. Nakwambieni, kama wataisoma balagha kwa maana yake haswa, Balagha, uwahabi unakwenda kufililia mbali, labda hao wanafunzi wawe vichwa maji, lakini wakiwa wanafunzi wako vizuri, zinachukuliwa aya zinawekwa pale, namwambia mwalimu, hapa kuna istitradi hapa, hebu tuione istitradi hii, uone kama kuna mtu atabaki kwenye uwahabi. Lakini wakifundishwa tafsiri tu hapo ndio hivyo hivyo, watabaki vile vile, sawaun alaihim. Sasa kama ka kauli as-Samal, kama maneno yalosemwa na bwana mkubwa anaitwa Samal, Samuel huyu. Samuel ana maneno kasema, tunakwenda sawa. Bwana mkubwa huyu anasema wa inna unasun la nara alqatla sunnatan subbatan idha ma ra'athu amirun wa salul yaqrubu hubbu almauti ajalana lana watakrahuhu ajaluhum fatatul wama mata minna sayyida hatfa anfihi wala dhulla minna wala tulla minna haithu kana qatilun. Naona majambo jinsi yalivyo. Ukifasiri kiwahabi hapa umepotea. Huyu bwana mkubwa yeye anatuletea istitrad. Istitradi ambayo tunasema ni huyu mzungumzaji kulitoa lengo katika hali ambayo inaonekana pale katika sentensi na kupeleka katika malengo mengine, alafu kisha baadaye anarudisha yale maneno yake katika lengo la mwanzo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa. Anasema wa inna unasun la nara alqatla subbatan, hakika ya sisi ni watu ambao hatuoni katika mapambano ya vita, hatuoni uoga wa aina yoyote. Sikiliza maneno, anasema sisi ni watu pale tunapokuwa vitani hatuogopi, tuko vizuri kabisa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa. Idha ma raathu amirun wa salul, pindi ambapo wanapoiona hiyo vita imeshamiri, kina nani? Amir wa Salul, kabila la Banu Amir na Banu Salul, wakiona namna, wakiona jinsi tunavyopambana sisi, wanabaini kabisa wa jamaa waogopi. Ndio maana yake. Umeona maneno? Unaona maneno hayo? Ukiyatazama vizuri haya maneno, kisha akasema yaqrubu hubbul mauti, kuna karibia kwetu kule kupenda kifo, kuna karibia nini? Ajalana lana, ya kwamba ile ajali yetu au muda wetu wa kuondoka kwetu sisi, mapenzi yetu ndo yako hapo katika hali za namna. Manake ukisikia mtu haogopi kufa, kama nitakuwa niue huyo mtu, unamtisha kwa jambo gani tena lingine? Kwa sababu kutishia kifo ndo huwa kitu cha mwisho. Sasa unamwambia nitakuwa, anakuambia mbona nachelewa mimi huyo hapa, haya anza kuua. Unamfanyaje huyo mtu? Unamuonaje? Watakrahuhu, na wanakichukia hicho kifo, ajaluhum, yani kwa maana wanachukia ajali yao. Fatatul, basi muda wao wa kuishi katika maisha haya dunia unakuwa mrefu. Awaki na Banu Amir ndo anachukia nini? Kifo, wanaogopa kufa, ndo maana yake katika hali za namna hiyo. Aya, sikiliza sasa maneno ya mwisho anasemaje? Wama mata minna saida hatfa anfihi, na wala hatokufa katika sisi mtu yoyote hata aliyochubuliwa katika sehemu ya pua yake, hatokei kufa kwetu sisi. Wala tulla minna, wala hatotapakaa damu kwetu sisi. Haithu kana katil, kwa namna atakavyokuwa anapambana katika hali za namna hiyo. Wewe umeelewa nini katika maneno haya? Unaiona balagha, unaona tauria. Aya, fasiyaqu lqasidati lilfakhri, siyaqi ya kasida hii, kwa maana maneno haya ni siyaqi inaonyesha ufahari. Huyu bwana anajifakhiri, anajua kabisa Banu Amir na Banu Salul ni watu mashujaa, alafu anasema hata wakiwepo hawa wanasubiri. Anajua kama ni wao kina Banu Amir ni kina nani mashujaa, alafu anasema wanasubiri tu. Ni sawa na Bashiru. Bashiru akimzungumzia Yanga anasema hamna kitu, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa Yanga ni hatari yule pale. Unaona sawa? Sasa wastitradu minhu muntakila ila hajwi qabilatayn. Angalia istitradi hapa. Istitradi ni nini? Muntakilan, imemuhamisha huyu mzungumzaji Yani kaihamisha ila hajwi qabilatain, katika kuwashusha, kuwadogosha ya makabila mangapi? Yeye mwenyewe anajua kazi yao sio ya mchezo, lakini anafanyaje? Anawadogosha. Sawa, Amir na Salul. Thumma ada ila maqamihi, kisha beti ya mwisho akarejea katika makamu yake alawali ya kwanza. Wa huwa alfakhru biqaumihi, naye anajifakhiri kwa watu wake. Jamani, ukitaka wewe kuwa fakhri, unasema mimi bana Tyson naweza kumkalisha. Kwa hiyo watu kabla ya kuanza kufikiria wewe ukubwa wako na kumkalisha Tyson, kwanza wanaanza kutafakari ule ukubwa wa Tyson mwenyewe. Ah, jamaa mpaka Tyson kamkalisha, sio mtu wa mchezo huyu. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kumsogelea unajipanga kweli kweli, kwa sababu unajua sababu mtu ni hatari. Kwa sababu jambo la kwanza umeanza kutazama ukubwa wa Tyson katika michezo hiyo, maarifa yake, mbinu zake, taratibu zake. Alafu yule bana anasema huyo mdogo tu kwangu, wewe unaonaje? Maanake hili neno kwamba yeye ni mdogo kwangu, umerudi katika hali gani ya kutengeneza fakhri, yani wewe unajifakhiri katika hali za namna hiyo. Lakini ukitazama kwa haraka haraka ni kama vile huyu mtu wa msemaji alikuwa anamdogosha nani? Yani kama vile malengo yake yalikuwa ni kumdogosha nani? Tyson. Lakini kumbe lengo la msingi ni yeye kufanyaje? Kujifakhiri, kuonyesha ufahari katika hali za namna hiyo. Ndio istitradi hizo, tauria hiyo, watu wanaficha vitu humo katika maneno katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa haya ndiyo majambo jinsi yalivyo. Wa inna unasun, hakika ya sisi ni watu, la nara alqatla subbatan, siku zote hatuyaoni mapambano ya vita kuwa ni yenye kuogopesha. Hatutishiki sisi na vita, sisi ndio watu wa vita yenyewe, sawa. Idha ma raathu amirun wa Salul, pindi ambapo anapoiona hiyo vita imeshamiri. Hawa kina Amir na Salul watoto wadogo kwetu sisi, sisi hatari, tunatisha katika vita. Wakati watu wanamjua Amir na Salul ni kina nani katika upande wa vita, alafu wewe unakuja unasema mimi hatari zaidi kuliko wao katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukitazama hii tunaona vitu vinavyoitwa al-istitrad. Istitradi ni nini? Tunaona inakuja kuonyesha kwamba Amir na Salul hawa ni watu dhaifu kwa msemaji, sawa? Ndio malengo alokusudia. Lakini katika hali anaeleza malengo haya kuna kwani yaqrubu hubbul mauti ajala lana, bila shaka inakaribia ule kupenzi wa kifo au kupenda kifo, muda wake umetukaribia sisi. Watakrahu ajaluhum, na wanachukia muda wao hawa kina Banu Amir na Salul, fatatul, basi umri wao unakuwa mrefu, manake hawaji kupigana kwa kuwa wanataka kuishi, hawasogei. Lau kama wangesogea tungewamaliza. Yaani mkwala ndo maana yake. Mkwala nao sometime unasaidia, unaweza ukapiga mkwala ukaingia mahala ukanusurika, lakini kuna sehemu nyingine ukipiga mkwala unaumia mzee. Watu hawatishiki na mkwala wako, ndo maana yake. Wama mata minna saida hatfan fihi anasema na wala kufa yoyote miongoni mwetu ambaye amechubuliwa hata sehemu kidogo ya pua yake, hakuna. Wala tulla minna, wala hajatapakaa damu miongoni mwetu, haithu kana katil, ingawa kulikuwa na mapambano makali, hakuna ambaye alitapakaa damu. Yani watu wamepigana kama vile wako ofisini yani, na wakamaliza mchezo. Sasa hii ni fakhri hii ni kujifakhiri. Tunakwenda sawa? Fasiyaqu lqasidati lilfakhri, siyaqu ya kasida hii, kitazama siyaqi yake, maneno yake yanakuja kwa ajili ya nini? Kujifakhiri. Wastitradu minhu, na istitradi yake muntakila ila hajwi qabilatain, ambayo istitradi ni maana ya mbali sasa, ambayo inakusudiwa kwa ajili ya kuporomosha yale makabila mangapi? Lakini maana ya karibu ni kufakhiri, ufahari, yani najifakharisha katika hali za namna hiyo, sawa. Thumma ada ila maqamihi, kisha msemaji akarudi katika makamu yake alawal, ya kwanza kabisa, wa huwa alfakhru biqaumihi, nao ni kujifakhiri kwa watu wake. Sisi bara tukiwa na timu yetu ni hatari, tunapambana vibaya mno.
Kwa wanajifakhiri kwa kaumi yake jinsi alivyo katika mazingira kama haya. Hizi ndio zinaitwa at-tauriyatul istitrad, kwa maana ni tauria inafanya istitrad. Istitrad ni nini? Ni kutoa mzungumzaji malengo ambayo yalikuwemo katika sentensi hiyo kwenda katika malengo mengine, kwa sababu ndani yake kuna munasaba ambao unanasibiana baina ya malengo hayo. Lengo la kumdogosha mtu ni wewe kujifahari. Lengo la kujifahari manake ni kumdogosha mtu katika hali ya namna hiyo. Thumma ada ila itmami alawwal, kisha akarejea kutimiza malengo yake yale. Hakuna pua ilochubuka kwetu wala tukutapaka damu. Unaona fahari katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini kabisa katika kuyasoma majambo haya. Kuna watu wanasoma balagha kwa maana ya tafsiri, na kuna watu wanasoma balagha kwa maana gharadul balaghi, malengo ya kibalagha. Ukisoma kwa gharadul balaghi umefanikiwa, ukisoma kwa maana ya tafsiri tu umefeli. Ndio maana akasema nimeona mimi mawahabi wanasoma balagha, lakini asilimia 99.9 wanasoma tafsiri, sio kusoma maarifa ya balagha. Na kama watasoma maarifa ya balagha hakuna hata mmoja atabaki kuwa wahabi, hayupo. Mimi nakwambieni ukweli, kwa sababu haya ndio yana uwezo wa kufasiria vizuri aya, na inshallah nitaleta aya hapa na hadithi zenye istitrad, alafu tutaanza kuzisoma hizo kwa utaratibu mzuri, kwamba hapa kuna istitrad. Sasa istitradi imekaaje? Tutakuwa tunatoa natija pale, mtaona jinsi mambo yanavyokuwa, ili asije mtu anakusomea somea aya tu, qala Allahu ta'ala kadha kadha, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, alafu anakutafsiria vya ovyo ovyo, na wewe unabeba ule uhovyo, ndio maarifa yenyewe. Lazima tuwe makini sana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuna swali?
Swali langu nalo swali kidogo.
Naam.
Tumeangalia ikitirade kwamba tumeiona inakuwa sentesi na sentesi ile inakuwa na malengo, yani malengo ya mwanzo yanakuwa haya sio kilichokusudiwa.
Sahih.
Unatazama ndani ya sentensi hiyo kuna malengo mengine ambayo yanayoambatana
Nasibiana. Naam. Sahih.
yale malengo ya mwanzo.
Sah.
Tukaona kwamba kwa mujibu wa hayo maneno ya huyu Bwana Samueli, akaja akaonesha mwanzoni kabisa, kaonesha kwamba kunilikuwadogosha
Naam, Amir na Salul.
maana makabila mawili kawadogosha, lakini mwishoni anaonesha kwamba yeye ndiyo
Sahih. Anajifakhiri.
fakhiri. Manake sasa swali langu liko hapa, manake kanuni hii ya hii kanuni manake inatuambia kwamba ili mtu ajifakhiri lazima apatikane anayedogoshwa, na ili apatikane anayedogoshwa lazima apatikane anayejifakhiri.
Naam. Sahihi.
Manake je, inaweza kuwa bilaksi?
Sahihi. Sahihi. Inaweza ikawa bilaksi, ndiyo, kwa sababu kanuni ilivyo, ili apatikane mbora lazima kuwe na mbora zaidi, alafu huyu mbora zaidi afanyeje? Adogoshwe. Ndo huyu ambaye hatambuliki kuwa ni mbora awe mbora. Ima inawezekana akawa ni mbora kauliyan au fiiliyan. Kwa mfano, si unaona hata tunapomsema labda mtu ni simba, ukampa mtu wasfu wa simba, sawa? Lakini wakati unampa wasfu wa simba, lazima kwanza tumtazame simba mwenyewe namna alivyo, shujaa, makini na mfano wa hayo, afu ndo tunampa sasa nani mtu katika hali za namna hiyo. Umenielewa? Kwa hali hii sasa inaonyesha wazi wazi istitrad ni mtu anaweza akakuwekea maneno hivi, lakini ukiyaleta katika maana zote mbili yako fresh. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu kawadogosha ni sawa, lakini anajifakhiri tu huyu katika hali za namna hiyo. Kwenda sawa? Alafu lakini sasa istitrad lazima ije sehemu hizi. Moja, tunatoa malengo ambayo yanayoonekana kwenda katika malengo mengine. Malengo yanayoonekana hapa ni nini? Malengo yanayoonekana hapa ni kujifakhiri baina ya mtu huyu na uwezo wa Amir na Salul, sawa? Kisha baada ya hapo anaonyesha kwamba yeye ni mpambanaji wa hatari, na wakati huo anaonyesha kwamba Amir na Saluli wanaogopa kufa.
Wakati yeye afanyi nini? Haogopi kufa. Baada ya kufa ya haya majambo haya sasa yanaitwa nini? Hii ni istidhlal, kuwadhalilisha hawa mabwana, yani kuwadogosha, kuwashusha. Kisha baada ya hapo sasa anakuja kuonyesha bana, pamoja na yote yale aliyosema, lengo langu mimi sio kuwadogosha hawa, sio wapuuzi hawa. Mimi lengo langu nataka tu nijifakhiri. Ndio mwisho kabisa, wa ma mata minna saida hadfa anfi, katika sisi hakuna alo chubuka hata pua na wala hakuna alotapakaa damu, na mapambano tunayaweza. Hasa ni maneno ya kujifakhiri, anajifakhiri. Baada ya kuonyesha kwamba kuna maneno ya kudogosha, sasa anakuja anajifakhiri, ishara ya kwamba kilichokusudiwa ni nini? Ni fahari tu, sio kumdogosha mtu katika hali za namna hiyo. Ndio maana mashairi au wataalamu wa balagha wanataka uwe na akili nyingi sana. Ukiwa na akili ndogo, tulia tu, ule dagaa na samaki na vichwa vyake, basi khalas, habari ishie hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayasoma Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.